Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa watu wenye uchungu na nchi yao. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa watu wenye uchungu na nchi yao.
Nasimama wima kijana wa Kitanzania, najihisi kusema nikibana naumia. Jicho linaona, sikio linasikia, mazuri nasifia, maovu nayafichua. Ndani ya siasa tumia akili kuamua, vinginevyo maamuzi ya kutayajutia. Wakati wa kampeni wengi watawaibia.
Wa Chadema jimbo la Tarime mjini, kwa siku hii ya leo tumefika hapa halmashauri ya mji kwa ajili ya kuapisha mawakala watakao kwenda kusimamia zoezi la uandikishaji wa daftari la mkazi katika mitaa yetu yote 81. Tushukuru sisi kama chama mawakala wote mitaa 81 wako hapa na wameapishwa. Tunashukuru hilo, maana yake sisi kama chama tumeshatekeleza jambo letu. Jambo jingine ni kwamba baada ya uapishaji huu tarehe 11 mawakala wote watakuwa kwenye vituo kwa ajili ya kuhakikisha zoezi la uandikishaji linakwenda vizuri. Kuna mambo mengi ambayo huwa yanajitokeza na yaliwahi kujitokeza kuanzia 2019, 2020 na hata daftari la kudumu la mpiga kura lililofanyika hivi majuzi. Kuna mambo ambayo hayakwenda vizuri. Jambo la kwanza ambalo halikuenda vizuri ni swala la kuhamisha vituo na kuvipeleka maeneo ambayo si sahihi, maeneo ambayo yako mbali na wakazi, maeneo ambayo mengine kikanuni hayaruhusiwi kuwa pale. Lakini mwisho wa siku msimamizi wa uchaguzi ameendelea kulazimisha maeneo hayo yaendelee kutumika. Nikitoa mfano tu peke yake, mtaa wa Rebu Center, kituo kimepelekwa shule ya msingi Buguti. Maana yake eneo hilo limevuka eneo la mipaka la mtaa husika. Maana yake watu wa eneo hilo hawatapata haki ya kwenda kujiandikisha. Lakini jambo la pili ni eneo la uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege kituo kimepelekwa mbali na wakazi, na ili hali shule ya sekondari ya Turwa iko maeneo hayo. Kwa hiyo nimetaja mitaa hii miwili peke yake kuonyesha kuwa kuna udhaifu mkubwa sana kwenye maeneo mbalimbali ambao unafanyika. Tunawataka wasimamizi wa uchaguzi, vituo hivi virudi mahala pake. Hatutakubali vituo kwenda mbali na wakazi, na sidhani hata wakazi hao watakubali kwenda huko. Kwa hiyo ni vizuri vituo virudi maeneo ambayo wakazi walishazoea kujiandikishia. Na tunajua leo tumewaapisha, wameapishwa mawakala wetu hawa. Tuna imani mawakala wetu toka siku zote ni watu wako makini, ni watu ambao huwa hawakubali dhulma, hawakubali kuonea wala kuonewa kwenye vituo. Kwa hiyo tunawaomba mawakala wote, baada ya kutoka hapa, nendeni mkajiandae kwa ajili ya kuhakikisha mnakaa kwenye vituo muda wote na kuhakikisha hakuna hujuma zinafanyika. Lakini vile vile msimamizi wa uchaguzi jimbo la Tarime mjini, wasimamizi wasaidizi awasimamie vizuri, wasiwe na hujuma za aina yoyote au maelekezo ya aina yoyote. Hatutakubali kuonewa, hatutakubali kudhulumiwa. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana Peoples Chadema. Niwashukuru sana mawakala wote kwa namna ambavyo mmejitokeza. Mawakala 81. Tuna mawakala 81. Ni maana yake mawakala hawa inawezekana hata CCM hawana, ila sisi tuna mawakala 81 na wote wameapishwa na wakili msomi Matata katika eneo hili ambalo walilitenga wao kama halmashauri, na wote wako hapa. Kwa hiyo mengine haya tunawaachia wao kwa sababu wao ndio wasimamizi. Lakini kuna mengine ya mawakala tunawaachia wao na tumewapa maelekezo. Na maelekezo hayo watakwenda vituoni. Lakini mwisho tunakwenda kuandikisha daftari la mkazi. Sisi kama chama lazima tutembelee vituo. Hata kama wanasema kanuni haisemi, kanuni hiyo ni butu. Haiwezekani mimi nimemweka wakala wangu kwenye kituo na anatekeleza na anafanya yote ili alete kwenye chama, alafu mimi kama chama nisimtembelee. Kanuni hizo ni mfu, kanuni hizo ni butu. Sisi tutaendelea kuhakikisha tunatembelea vituo, kuhakikisha watu wetu wako salama. Mtu anafika kituoni anaulizwa umefuata nini? Maana yake yule wakala asile. Yule wakala kama anahitaji huduma ya kijamii asipate. Kwa hiyo na wao wafikie sehemu wajue kwamba yapo mambo ya kibinadamu yatatusababisha sisi kwenda kwenye vituo. Hatuendi kujiandikisha, tunakwenda kuangalia mawakala wetu kama wako salama. Inawezekana mtu ameugua, inawezekana mtu amepata dharura. Lazima tufike maeneo hayo kuhakikisha watu hawa wako salama wote na wanaendelea na shughuli ambayo chama kimewatuma eneo hilo. Baada ya kusema haya, niwashukuru sana mawakala wote na viongozi wote wa kata ambao tumeshiriki katika zoezi hili. Niwashukuru viongozi wa jimbo.
Wanachama tunawashukuru sana kwa kuitikia kuja hapa siku ya leo kwa ajili ya kula kiapo. Mimi naitwa Pamba, ndiye katibu wa Chadema jimbo la Tarime mjini. Leo tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza kanuni ya 11 na kanuni kifungu kidogo cha 3. Na kwenye haya matukio tutaenda mpaka kanuni ya 14. Rai yangu, sisi kama chama cha siasa tumeshafanya maandalizi yote, sio mawakala peke yake, tunao watiania ambao watakuwa wagombea wazuri wenye sifa. Rai yangu na angalizo, wale watu ambao walikuwa wanakimbia na fomu 2019, watu hao wamerudishwa, wengine ni wasimamizi wasaidizi. Sisi tumejiandaa kwenye hii vita, tutakabiliana na mtu yeyote atakayekuja kutuonea, tutakabiliana na mtu yeyote atakayetaka kupola haki ya kwetu. Vinginevyo tunaomba taratibu zote zifuatwe kama sisi ambavyo tunafuata hizi kanuni. Tunazo taarifa nyingi mbalimbali huko, lakini niombe kuambia wanachama kosekana tibuye tule mbuye tule. Kwa hiyo tuombe makando kando ya kiuchaguzi, msimamizi wa uchaguzi ayaondoe huko. Wale makada ambao wamegeuka sasa hivi wanakuwa wasimamizi, hizo biashara awamu hii zitakubalika. Tumejiandaa, tumedhamiria, kwa vyovyote vile sisi tuko kwenye mstari wa ushindi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni sana.
Mimi naitwa Haruna Mustafa Matata, ni mwanasheria halmashauri ya mji Tarime, lakini kwa zoezi hili hapa ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa jimbo la Tarime mjini. Na niko hapa kikanuni kwa maana kanuni ya 47 inataka watu ambao wanakula kiapo ni pamoja na mawakala wa vyama vya siasa katika zoezi la uandikishaji ambao watakuwa katika kila kituo cha uandikishaji. Kwa hiyo mimi naruhusiwa kuwaapisha kama msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwa sababu kanuni ya 47(1) inataja watu wanaokula kiapo, kanuni ya 47(2) inataja wale ambao msimamizi wa uchaguzi au msimamizi msaidizi wa uchaguzi anaweza kuwaapisha ikiwa hakimu hajapatikana. Lakini leo tuna mazoezi mawili yanaendelea, ambapo pia Tarime Sekondari kuna zoezi la semina kwa waandikishaji wa vituo ambao pia nao wataapishwa na hakimu. Na kwa vile sheria imeweza kunipa mimi ruhusa ya kuwaapisha, basi nitawaapisha mie kama msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwa hiyo utaratibu tutakaotumia ni kwamba mlishapewa, chama kilishapewa Ile barua ya kuwasilisha majina na waliwasilisha na kutoka kila kata, na yale majina yaliyowasilishwa tutagawa kikata, kwa maana kila mtendaji wa kata ambao wao kwa sasa cheo chao ni wasimamizi wasaidizi wa kwenye kata, watakuwa na majina ya mawakala katika kila chama ambacho kwa sasa tuko na Chadema. Asubuhi walikuwepo CCM, kwa hiyo sasa tuko na Chadema. Kwa hiyo wataangalia yale majina ambayo mliwasilisha na kila mtu ambaye amefika hapa. Kwa hiyo yale majina yatatumika kuwaapisha wale wote waliofika hapa na wale wote waliochaguliwa. Kama kutatokea na changamoto yoyote, basi inapaswa kuulizwa mimi.
Kwa majina naitwa Mary Alphonse Kafumu. Leo tuko hapa katika halmashauri ya Tarime kwa ajili ya kuapa kama mawakala kwa ajili ya uandikishaji wa daftari la kudumu la mkazi, na tuko hapa kwa ajili ya kutimiza kanuni za kikatiba na sheria kwa ajili ya uandikishaji. Tumeapa na tumemaliza kuapa chini ya viongozi wasaidizi wa halmashauri na tumemaliza kiapo. Rai yangu kwa wakazi wa Tarime na wasimamizi wa uchaguzi, tumeshaapa, tumemaliza na tutaenda kwenye vituo vyetu vya kuandikisha. Rai yangu kubwa ni kwamba kwenye vituo tunaomba uaminifu uwepo na tufanye kazi kwa ushirikiano, kwa sababu mwaka kipindi kilichopita kulikuwa na changamoto nyingi na vurugu za kutosha. Safari hii hatutaki kuona hali yoyote ya ubadhilifu, hali yoyote ile ya kuvurugana katika vituo.
Kwa majina ninaitwa Julius Kiginga Mtiba, ni mwanachadema mkazi wa Ilembirwi, na leo tarehe 8 mwezi wa 10 2024 tuko hapa kwa ajili ya zoezi moja la kikanuni na kikatiba pia. Tumekuja kama mawakala wa chama cha Chadema, tumekuja kuapa kwa ajili ya kusimamia zoezi la uandikishaji wa daftari la mkazi. Na mchakato huu sio wa bahati mbaya, ni mchakato ambao taifa limeingia gharama kwa ajili ya kufanya maandalizi ambayo kimsingi ni takwa la kikatiba. Tunaenda kuwapata viongozi ambao wanatokana na Watanzania. Kwa mimi nitoe tu angalizo, tumekuwa tukipita kwenye michakato hiyo kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku serikali inavuruga utaratibu kwa maana kuwa wanabeba chama kimoja cha siasa ambacho ni chama tawala. Kwa tunawaomba na tunawataka sasa watambue hivi. Sasa tumekuja na tumejiandaa kushiriki kwenye uchaguzi. Na bahati nzuri tuna waraka ambao ni kanuni za waziri wa TAMISEMI zimeeleza utaratibu mzima wa jinsi zoezi itakavyoanza na itakavyoisha. Sasa kwa sababu sisi tumejiandaa vizuri, kanuni tumezisoma na sio kusoma tu, tumeelewa. Kwa sisi ni waahidi, sisi kama Chadema tunakwenda kwenye uchaguzi tukijua ni nini tunakwenda kukifanya. Na nimuombe msimamizi wa uchaguzi atambue hili kwamba awaambie washindani wetu wasome kanuni na sio kusoma tu wazielewe, maana tutaenda kwa mujibu wa kanuni na taratibu za uchaguzi ambazo zimewekwa kwenye katiba na sheria za nchi. Sasa hawa wasimamizi wa uchaguzi wanaokuja kwenye vituo, niwaombe, matukio ya mwaka uliopita, uchaguzi uliopita, yametuumiza sana.
Asante sana mtangazaji. Mimi kama wakala wa Chadema nimeshatoka kuapa, sasa hivi nasisitiza wananchi wote waweze kujitokeza kwenye manyumba yao wajiandikishe daftari la makazi. Huu muda ni wa kwenda kupambana hatua kwa hatua, na tuhamasishe wanawake kwa wanaume na waliotimiza umri uliotosha kuweza kujiandikisha. Asanteni sana. Tunaomba kwenda upande wa wasimamizi wa uchaguzi, uonevu, unyanyapaa wa kudanganya watu wasitoke kwenye daftari la uandikishaji umeshapitwa na wakati. Tuachie watu nafasi waweze kujimudu ndani ya mitaa yao. Asanteni sana.